Wakati makombora madogo kama Kalibr, Iskander, Tomahawk pamoja na BrahMos Missile yakiwa muhimu zaidi wakati wa vita kutokana na uwezo wake wa kusafiri umbali mrefu kwa spidi kali, lakini pia uwezo wake wa kutoonekana kwenye vifaa vya rada, kitendo kinachoitwa stealth technology, lakini pia uwezo wake wa kuwekwa kwenye vifaa vingine kama kutumwa kutoka kwenye magari, kama unavyoweza kuona hapo mabomu ya BrahMos yakiwa yanatumwa kutoka kwenye magari pamoja na mabomu ya Iskander missile, lakini pia anaweza kutumwa kutoka kwenye meli kama unavyoweza kuona hapo mabomu yakiwa yanatumwa kutoka kwenye meli. Hicho ni kitu kinachoyapa advantage mabomu haya, lakini pia anaweza kutumwa kutoka kwenye ndege na akaenda kufikia target na akaongozwa. Unaweza kuona kama hapo inavyotumwa kutoka kwenye ndege, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika hata sasa kwenye vita zinazoendelea huko Syria, zinazoendelea huko Yemen na sehemu mbalimbali za dunia. Lakini sasa wakati vita inapokuja kuwa kubwa na inahusisha mataifa makubwa yenye nguvu, yenye maeneo makubwa na watu wengi na kila kitu, hapa sasa huwa kunahitajika silaha nzito zaidi ya hizo, silaha ambayo inaweza kuchukua nafasi au kumaliza mgogoro. Na hapa sasa ndio utakutana na kitu kinaitwa Tsar Bomb. Tsar Bomb, bomu kutoka Urusi, nchi ya Russia. Bomu lililotengenezwa na Russia mwaka 1950. Bomu ambalo likipiga ardhi inarindima, likipiga ardhi hakuna kiumbe kina survive. Eneo la kilomita 84 kutoka eneo lilipopiga mduara. Hapo eneo hakuna kifaa, hakuna kiumbe, hakuna nini, hata mti unakufa, hata nyumba inavunjwa, hata ukiacha kipande kigumu cha bati unakuja kukuta kimeyeyuka, hutoamini. Hii inamaanisha kwamba bomu hilo ni hatari sana. Wamarekani walikadiria kwamba button moja ikipresiwa pap ya bomu ya Tsar bomb, kitakachotokea ni hatari. Unaweza kuona katika ramani hiyo miji zaidi ya 40 itateketea. Bomu hili linapiga eneo kubwa kama unavyoweza kuona hapo, linatengeneza hali nzito. Kutokana na nini? Kutokana kwamba linapofikia stage ya mwisho ya kulipuka linapasuka na kutoa vikombola vidogo vidogo vingi kama unavyoweza kuona kwenye screen yako, vidogo vidogo vikombola vingi ambavyo sasa hivyo vinatawanyika kukava eneo kubwa zaidi na kusababisha madhara kuwa makubwa zaidi. Umoja wa Mataifa ulikuja mwaka 1958 ukapiga marufuku mabomu hayo na ukatoa amri kusiwe na ufanyaji wa sayansi ya utafiti kuhusu mabomu hayo. Lakini kwa wakati huo kulikuwa na vita baridi kati ya Marekani na Urusi, na kwa hivyo Urusi aligoma kuutambua Umoja wa Mataifa na sheria zake. Aliendelea na jaribio lake, akatoa kombora lake la Tsar bomb akalipakia katika gari kama mnavyoweza kuona hapo, kisha akaenda kulifanya majaribio katika bahari ya Pacific. Hapa unaweza kuona sasa likiwa limelipuliwa ndani ya bahari. Unavyoona hivyo ni ndani ya bahari. Angalia unachokiona hapo ni ndani ya bahari, huo ni ndani ya maji. Then hapo unapoona hapo ni nje, mtu akiwa pwani alivyokuwa anaona mrindimo kwa mbali hadi pwani huko umefika. Hapa ni juu ya maji, level ya maji, maji yalirushwa kama mnavyoweza kuona, maji yameruka yamechanganyikana na ule moto. Hapa ni mtu akiwa mbali, umbali wa kilomita 100 alikuwa bado anaweza kuona bomu hilo likiwa linafanya kazi. Ndio maana Wamarekani wakakadiria kwamba ikipigwa button moja ni hatari kwao. Kama unavyoweza kuona hapo, miji yao mingi itateketea. Hilo ndio Tsar bomb. Hata hivyo, Warusi mwaka 1962 walifanya jaribio jingine tena kwa bomu hili. Bomu hili nimekwambia ni hatari. Bomu hili ni kubwa, lina uzito wa kilo 27. I mean tani 27, tani 20 sawa na magari makubwa semi mawili, tani 27 narudia. Bomu hili lina urefu wa mita 8 na lina upana wa mita 2.5. Hilo ndio Tsar bomb. Walifanyia majaribio tena mwaka 1962. Wakati huu mtu mmoja aitwaye Adamzik Vladislav alikuwepo eneo la tukio na alishuhudia. Unayemuona hapa, tizama sasa, huyo hapa ni Adamzik Vladislav. Anaona tukio la mlipuko ule kama uyoga akiwa kilomita 196 kutoka eneo linapofanyika tukio. Anaona. Wakati wa jaribio hili vijiji vinne vilivyokuwa jirani viliteketea kabisa na watu wake, kutokana kwamba Warusi walikuwa hawajui kama lina nguvu kiasi hicho. Kwa wakati wa jaribio tayari iliwagharimu. Kombora hili lina nguvu sana, linatengeneza moto mkubwa unaotawanyika juu na kutengeneza shape kama ya uyoga. Unaenda juu kilomita 84.
Eneo lote hilo linakuwa covered, hamna kiumbe hai wala ndege wala kiumbe chochote kinachoweza kupita, kitapigwa, kitayeyuka, kitapoteana. Sasa hapa nakuletea diagram uweze kuona hapo nilivyokuambia, inaenda juu kilomita 84. Tazama hapo. Kwa katika hizo level zote hamna kiumbe kina survive, hamna kiumbe kinaonekana. Mwaka 1945 Marekani alipiga bomu Japan ili kumaliza vita ya dunia pale Nagasaki na Hiroshima. Alipiga watu zaidi ya 400,000 waliteketea, na bomu lake lilikuwa lina uwezo wa megaton 10. Bomu alilotengeneza Mrusi hili lina uwezo wa megaton 50.6. Hii ni kama mara sita zaidi, kwa hiyo unaweza kujua madhara yake ni makubwa zaidi. Ikumbukwe kwanza kwamba Russia ndio nchi pekee yenye vichwa vya nyuklia vingi kuliko nchi nyingine yote duniani, ikiwa na vichwa vya nyuklia 1765, Marekani 1411, Ufaransa 300, China 250, ikifuatiwa kwa karibu na Uingereza ambayo ina 120 tu. Hata hivyo, baadaye Russia aliamua kuachana na masuala hayo, akaanza kutengeneza makombora ya kawaida ambayo ni ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, yenye uwezo wa kuruka bara moja hadi jingine kwa kuongozwa kielektroniki, yakiwa guided. Akaachana na kombora hizi hatari zenye kutisha kama hivyo, zenye kutoa mianga mikali kama hiyo, kama mnavyoweza kuona hapo. Akaanza kutengeneza makombora hayo hapo unayoona sasa. Hizo ndio anazotengeneza kwa sasa, zinaitwa ICBM, Guided Intercontinental Ballistic Missile. Ni makombora yanaweza kuruka bara moja hata jingine, yanaweza kutoka kwake Russia akaenda kupiga Cuba, kutoka Cuba likaenda kupiga Marekani, kutoka Marekani au likaenda kupiga China au Canada, au likatoka Canada likaenda kupiga Australia au Afrika. Kwa ni makombora ambayo guided, alafu yana speed kubwa, alafu yanaongozwa na vifaa vya kielektroniki kama unavyoweza kuona. Na hivyo basi makombora yale ya mwanzo ya Tsar aliamua kuyaweka katika sehemu ambayo ni kama sehemu ya makumbusho. Watu wanaenda pale kama sehemu ya makumbusho, wanapiga picha nayo kama mnavyoweza kuona, huyu anapiga picha na Tsar Bomb, anafurahi mwenyewe kabisa. Mtazame huyu mwingine naye anapiga selfie na Tsar Bomb, anafurahi na roho yake kwamba amepiga picha na Father of All Bombs. Makombora haya sasa yametunzwa katika kituo cha research za kiutafiti za kijeshi za Moscow, Moscow Museums of Military Research Institute. Kwa unaweza kuona akiwa ametunzwa hapo kwenye jiji la Moscow hapo. Hilo ndio jiji la Moscow kama mnaweza kuliona. Na Umoja wa Mataifa ulikuja ukapokea kwa furaha sana taarifa ya kwamba Urusi ametangaza kuachana na mpango wake wa kuendelea kutafiti mabomu zaidi. Ulifurahi sana. Lakini kwa kifupi hivyo ndivyo kuweza, hilo ndio Tsar Bomb. Ndugu mtazamaji, usahau kusubscribe katika channel hii, lakini pia unaweza kulike video hii na ukacomment chochote katika video hii.